Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, na yeye ameweza kutia neno kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Watu wengi tumeona wameweza kuzungumza. Sasa Juma Lokole bwana, na yeye kwa upande wake ametia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Kwanza ameanza kwa kuposti jumba ambazo Diamond Platnumz akaweza kuziandika kwenda kwa Mbosso kwamba bwana, naona sasa dogo unalazimisha kuhitilafiana na mimi, wacha nikuongezee mwendo ili nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia meseji, na tulipokutana nilikuonesha na kuongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya. Tena nikakuonesha na ushahidi kabisa ndugu yangu na nikakuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio sawa, sio vizuri, kwa maumivu tu ya kukupenda, kuona da ndugu yetu kwa hiyo ndo katoka kwenye timu. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond Platnumz, then utaishia kunichukia tu na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano kabisa hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kwelikweli, ukaniambia maneno mengi kedekede ya kumchukia Rayvanny. Na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo na kuanza maisha yako ya kujitegemea. Haukuishia hapo. Kila nilipokuwa nikifanya naye wimbo ulikuwa unanuna kweli kweli mara zote. Unachukia kwa nini na msapoti kazi zake. So akaendelea kwa kusema Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu. Kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu, anapoamua kuendelea ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikamwambia ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze unless otherwise. Ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani? Labda Mbosso, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Nitakuwa ni mpumbavu kuamini eti kila analolisemaga Mwijaku katumwa na Alikiba au Harmonize eti kisa tu anafanya nao kazi ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unaoificha hapa ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga tu kujifitinisha, kujitafutishaga vibifu shuzi na kujitirisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki mandazi vinavyoichukia Wasafi. So Mwijaku, Juma Lokole kaposti jumbe zote ambazo Diamond Platnumz bwana akaweza kuziandika na kusema tu kwamba kumekucha. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole baada ya kuwa amepost, lakini pia kukomea tu hapo akaja akasema kwamba mwisho wa siku bubu leo kaongea. Mwisho wa siku bubu kaongea, ambapo ameposti ujumbe anasema nimeamua maisha yangu kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani. Huyo ni Diamond. Sasa anasema hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokonoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasiokuwa na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili wawafurahishe maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezewa chuki, unafiki, uongo na kila namna, ili hali tu wao ndio kwamba ili hali mimi ndio nawasaidia. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, na muaga tu vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi, ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndo mna roho nzuri, mimi nina roho mbaya, mimi nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, Juma Lokole akasema bubu leo kaongea, bubu leo kaongea. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba nishawahi kuishi na watu wenye tabia kama ya Diamond, wanatafutaga chokochoko ili apate kujitangaza wema aliyoufanya. Watu fulani hivi, roho ya chui, sura ya kondoo. Huyu akaja akasema kwamba hata kama mnamchukia Diamond, ifike mahali utu utawale bwana. Kusaidia watu asaidie, baadaye wanaanza kumuona mbaya. Mengine jamani, wampunguziage kaka wa watu. Kwa sababu kwamba humu mitandaoni kila mtu anasema Diamond ana roho mbaya, hapendi mafanikio ya wenzake. Kisa nani? Kisa kwamba kisa nani? Kisa hawa hawa anaowasaidia, aendelee kukaa kimya kwa sababu. Huyu akaja akasema kwamba kabisa yule Diamond hana busara. Kamalizia na tusi juu roho zetu za kimaskini. Una pesa lakini bado huna kwamba bado unatamani hadi vya maskini wenzio. Ndio Diamond sasa. So hapa kuna watu ambao wanaamini kwamba Diamond ana roho mbaya lakini kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba jamaa hana hizo roho mbaya kama ambavyo watu wanamuhisi.